Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Mimi ni kijana natoka Singida DC. Mwaka 2022 kama kikundi tuliona kuna fursa ya kukopa mikopo ya asilimia 10 kutoka halmashauri yetu. Tulienda kuchukua, lakini andiko letu ilikuwa kwa ajili ya kufanya biashara, ila mimi niliwaza kutokana na mazingira yangu nikaona mimi niingie kwenye kilimo, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kwenda kutumia malighafi inayonizunguka niingie kwenye kuzalisha bidhaa. Nilianza kilimo mwaka wa kwanza mwaka 2022, 2023 nilianza kuwekeza fedha kidogo kidogo kwa muuzaji wa mashine Dar es Salaam. Mwaka 2023 nilikuwa nimekamilisha kununua mashine ya thamani ya milioni 15. Nikaanza kuzalisha mwaka 2024 nikaendelea kuzalisha kwa kiasi kikubwa. Nikaendelea kuajiri wenzangu vijana mpaka sasa ninapozungumza tunao vijana takribani sita ambao wananisaidia kazi za pale kiwandani na walau kwa siku hawezi kosa kati ya shilingi 8,000 mpaka 12,000. Najivunia sana. Kwa kwanza namshukuru rais wetu. Mwanzoni huko nyuma nilikuwa siamini kwamba mikopo inawezekana na inaweza kanibadilisha maisha. Baada ya kuwa nimechukua, kwa kweli ninamshukuru kwanza rais wetu. Ile ndoto yangu ya kuanza kuzalisha bidhaa yangu mwenyewe nimeitimiza, kwani nazalisha bidhaa, nina jina la biashara na nafanya vizuri sokoni, nina wateja wengi. Kwa kweli nipende kumshukuru rais wangu. Yale ambao vijana wengi walikuwa hawaamini kwamba inawezekana, inawezekana, na nawaasa wengine ambao wana hiyo ndoto ya kuingia kutumia changamoto ambazo zinatukabili sisi wa Tanzania kuzibadilisha zile changamoto zikawa ndio fursa. Naomba waingie kwenye fursa hizo. Na mikopo hii ambayo rais anatuhamasisha kama vijana tuingie tuichukue na itubadilishe maisha yetu. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Waziri, naomba nikupatie zawadi ukaitumie ujivunie kwamba hii ni bidhaa kutoka kwa kijana ambaye ametumia mkopo kwanza ambao rais anauhamasisha na amezalisha bidhaa asili kabisa, haijachanganywa na bidhaa yoyote au kemikali yoyote. Kwa kweli hii ni zawadi yako.